Yako na utuambie wewe ni nani TBA. Karibu.
Asante. Asante ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Architect Dr. Ombeni Swai, ni daktari wa falsafa wa upande wa architecture, ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa Wakala wa Majengo Tanzania. Na tunaongoza bodi ambayo inasimamia management ya TBA, na katika kuongoza kwetu tumekuwa na mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Nikianza na eneo la Magomeni ambalo tulipokea kutoka serikali za mitaa TAMISEMI miaka mingi kidogo iliyopita. Maelekezo ya serikali ilikuwa ni kwamba sisi kama wakala tuje na namna mikakati ya kuendeleza eneo hili. Kwa hivyo tulivyoangalia ni kwamba eneo hili lilikuwa na hekta 33 na lilikuwa na wakazi 640 na kitu. Sasa sisi tulivyoangalia tukaona matumizi yale ya ardhi sio bora, kwa maana ya kwamba wale watu wamekaa katika nyumba ambazo ni dhaifu, lakini pia ardhi haitumiki ipasavyo, na hapa ni katikati ya mji. Kwa hivyo ukiangalia kwamba Magomeni ni kama kitovu cha mji wa Dar es Salaam kwa maana ya eneo lilipo palipo. Kwa hivyo tukaja na mkakati wa kujenga magorofa ambayo yatachukua idadi kubwa ya watu na wakati huo huo tuweze kuweka ardhi kubwa ibaki kwa ajili ya maendelezo mengine, kwa ajili ya matumizi mengine. Na hayo ndio matumizi bora ya ardhi, kwamba unatumia ardhi kidogo kwa matumizi makubwa, lakini wakati huo huo unahifadhi ardhi kubwa kwa ajili ya matumizi mengine, kwa sababu miji inakuwa, watu wanaongezeka, uchumi unaongezeka, lakini ardhi inapungua kila siku. Kwa hivyo lazima katika miji kuwepo na mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba kila eneo lililopo katika mji linatumika ipasavyo. Kwa sisi mkakati wetu kwa eneo hili la Magomeni tumeonyesha mfano kwamba ukija na mipango kabambe kama tulionao Magomeni, basi kwa eneo kubwa la Dar es Salaam tunaweza tukali manage, tukali control na tukali manage hata kukua kwa mji wa Dar es Salaam, badala ya kupanuka sana mpaka kwenda Bunju na wapi kule, tunaweza tukawa na eneo chache, eneo dogo ambalo linachukua wakazi wengi wa Dar es Salaam na wakapata huduma stahiki, wakaishi katika majengo mazuri na wakapata huduma zote stahiki katikati ya mji. Kwa hivyo tuna eneo kama hapa, tuna eneo kule Temeke ambako pia tumefanya mpango wa uendelezaji kama huu ambao tunajenga nyumba za watumishi wa umma wengi. Tumeshaanza baadhi ya majengo yamepanda yako katikati na tunaendelea na ule mpango, lakini tuna eneo pia kule Masaki, eneo la Canadian ambako pia tuna eneo kubwa pale ambapo pia tumekuja na mpango wa kujenga nyumba za magorofa ambapo pia zitachukua familia nyingi, lakini kwa eneo fupi. Kwa hiyo mikakati yetu hii sio tu kwa Dar es Salaam, lakini kwa miji yote ya Tanzania, kwamba ifike mahali kwamba mji wa Dar es Salaam, miji ya Tanzania ikue katika mazingira ambayo watu wanakaa katika nyumba bora, lakini ardhi ya Tanzania ambayo ni rasilimali kubwa inatumika ipasavyo, inatumika kwa weledi na inatumika kwa ajili ya matumizi mengine ya nchi. Hayo ndio hayo ambayo hasa tulionao katika kwa Magomeni, kwa Dar es Salaam na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo tuna miradi kule Mwanza, tuna miradi Arusha, tuna miradi Moshi, tuna miradi Dodoma. Yote hii tunafuata mpango kazi wa kuja na matumizi bora ya ardhi, kuhakikisha kwamba watumishi wa serikali wanapata makazi, lakini ardhi inatumika ipasavyo. Lakini pia tunafikiria kama alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia Mheshimiwa Waziri, kwamba pengine hata maeneo yenye yanayomilikiwa na watu binafsi, labda sisi kwa sababu tumeshabadilisha sheria yetu ya uanzishwaji wa TBA, tunaweza kutumia sheria ile kuanza kuingia katika mipango na sekta binafsi, ambapo tutanunua maeneo ya watu binafsi, tunawapanga, tunawekea majengo mazuri ya kisasa, lakini tunaweka huduma zote za jamii kama mifereji, umeme, maji, viwanja vya michezo, ili mwisho wa siku hata mji wa Dar es Salaam na miji ya Tanzania mingi ambayo kwa muda mrefu haikupata mipangilio mizuri iweze sasa kubadilika ifanane na matazamio na of course na ndoto za Mheshimiwa Rais ambazo anataka jiji hili liwe jiji la mfano, lakini pia kwa sababu ya kauli yake ya Royal Tours ambayo imevutia watalii wengi sana nchini. Kwa sababu watu wanapokuja katika miji kama watalii, basi waone miji ambayo inafanana na kile ambacho Mheshimiwa Rais anakihubiri kwa Tanzania na kwa dunia nzima.
Mtu akiona magorofa kama haya mara nyingi wanajua ni kwa ajili ya watumishi wa serikali. Je, una lipi la kumwambia au la kuwaambia?
Ya, mtu akiona magorofa kama haya kwanza yanavutia, lakini pia sisi tumejenga kwa ajili ya watumishi wa serikali. Zamani ilikuwa inaonekana kwamba watumishi wa serikali ni watu wanakaa katika mazingira ya duni, mazingira ambayo sio mazuri kwa sababu labda hawana kipato. Lakini Mheshimiwa Rais katika kauli aliyokuja nayo na katika mipango yake ni kwamba anataka kwanza kuboresha mazingira na maisha ya watumishi wa serikali, kwamba watumishi wa serikali wanafanya kazi lakini wanaishi katika mazingira ambayo ni mazuri, yanavutia na yanawezesha wao pia kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi kwa mfano kodi ya pango letu hapa ni 2 ya 3, yani 75% ya kodi ya soko. Kwa maana hiyo kwamba serikali imewekeza ruzuku ambayo inawafanya watumishi wa serikali waweze kukaa katika mazingira haya, pamoja na kwamba ni nyumba za gharama, lakini kwa sababu serikali pia imeweka ruzuku, basi ile sehemu ya ruzuku inawafanya watumishi wengi waweze kuwa na kipato chao kiweze kulipia maeneo kama haya na kukaa katika mazingira bora. Na hii ndio itafanya kazi, itafanya kwamba hata watumishi waweze kufanya kazi, wawe productive, lakini wawe effective, lakini pia waweze kuiona serikali kwamba inawajali, na hiyo ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Ndio.
Asante sana.
Waziri Mheshimiwa Bashungwa ni pamoja na kuwachukulia hatua watumishi wale ambao hawajafanya malipo ya makazi ambayo wanaishi kwa sasa hivi. Ukiwa kama mwenyekiti wa bodi ya washauri, una neno gani la kuambia hao watumishi kabla hata ya hatua stahiki kuchukuliwa?
Asante sana. Well, nashukuru, tunashukuru. Miaka ya nyuma ni kweli tulikuwa na wapangaji wengi walikaa katika nyumba za TBA bila kulipa kodi. Sasa baada ya bodi yetu kukaa na management na kuangalia kina cha lile tatizo, tulikuja na mkakati. Mkakati mmoja wapo ni kwamba katika dunia sasa hivi huhitaji kupambana na watu kwa kutumia nguvu, unapambana na watu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tukaja na mipango mbalimbali. Tukaja na teknolojia ya kwanza ni kuwa na vitasa janja. Kitasa ambacho baada ya muda fulani, kwa mfano mwisho wa mwezi umefika, kama hujalipa kodi, basi kile kitasa kwa sababu kinakuwa controlled na TBA, wanaweza ka activate kiasi kwamba hutaweza kuingia ndani. Suppose umetoka asubuhi then ukirudi hutaweza kuingia ndani. Lakini pia baada ya kuangalia ile teknolojia tukaona pia nayo ina changamoto kwamba mtu anaweza akatempa na ile teknolojia. Tukasema kwamba tuende juu zaidi. Kwa hiyo tukaja na teknolojia ambayo pia sasa hivi majengo, kwa mfano jengo hili tumetumia teknolojia ambayo umeme wake kama hujalipa kodi huwezi kununua umeme. Na umeme sasa hivi ni mahitaji ya kila siku ya katika maisha ya mjini na maisha ya watu wote. Unahitaji kupasi, unahitaji kupasha maji moto, unahitaji kupika, unahitaji kuona TV, unahitaji vitu vyote kwa watu wanaokaa mjini. Na umeme ndio njia ya kuingilia. Kwa hiyo sisi tukaamua kwamba kwa kutumia sasa mita zetu za katika nyumba hizi zimeunganishwa pamoja na kodi ya pango. Kwa hivyo mtu kama hujalipa kodi hutaweza kuaccess njia ya kununua umeme. Kwa hiyo unanunua kwanza, unalipa kwanza kodi alafu ndio unanunua umeme. Kwa hiyo tunakuja teknolojia hiyo, tunakwenda kwenye maji pia, tutaziba maji, tunafika katika tutaziba gesi kwa sababu nyumba hizi zina gesi. Sawa. Kwa hivyo teknolojia hizi tunaendelea kuziboresha kwa kadri iwezavyo. Tunazidi kuangalia pia kwamba isiyo mzigo kwetu sisi kama kuwezeka katika teknolojia, lakini pia iwe rahisi kwamba mtu apambane na mfumo, na hakuna mtu ambaye angependa kucheza na mfumo. Mfumo unakuondoa katika mazingira ambayo huhitajiki kuwepo, au kama hujazingatia mipango au utaratibu wa mifumo kama hii tunayowekeza humu, basi kama hujazingatia basi mfumo unakuondoa. Kwa hivyo hatutahitaji sana kupambana na watu, kutumia dalali, mahakama kuwafukuza watu, hapana. Itafika mahali mtu anachagua kwamba anataka kwenye nyumba ya TBA na kubaliana na anaelewa kabisa kuna mfumo ambao baada ya muda nisipolipa kodi utanitoa. Kwa hiyo mifumo hii tutaendelea nayo kwa kadri iwezekavyo, na tunataka kwa mfano nyumba hii tunafanya kama pilot study. Tunataka nyumba zote za Dar es Salaam ambazo zinajengwa mpya, lakini hata zile nyumba ambazo tunaondoa wale watu ambao hawakulipa kodi siku za nyuma, tunaondoa kabla hatujarudisha, tunabadilisha kwanza mfumo wa nyumba zote zote. Kwa mtu akiingia mara ya pili anakuta mfumo unamdhibiti. Kwa hiyo mwisho wa siku teknolojia itatusaidia kufanya kila mtu aheshimu, alipe kodi na pango kwa wakati, ili mwisho wa siku kwamba fedha ambayo serikali imewekeza mahali kama hapa iweze kurudi na thamani yake iweze kuonekana. Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asanteni sana. Karibuni sana.